Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Kuwawezesha wananchi kupata miliki zilizo salama zaidi kwa kuwamilikisha kwa hati. Lakini wakati huo huo tukifanya hivyo, tunajua kwamba waliomiliki kwa hati watakuwa vile vile wana uwezo wa kulipa kodi za serikali. Kwa hiyo tunaongeza tax base, lakini pia tunawawezesha wananchi kupata miliki zilizo salama za ardhi zao, lakini kwa namna hiyo hiyo tunawezesha kiuchumi, kwa sababu wananchi ambao wamepewa hati wanakuwa na uwezo zaidi wa kujitegemea kwa sababu wanakopesheka. Ni tofauti na watu waliojenga nyumba kwenye maeneo ambayo hayakupangwa, hayakupimwa, wana majengo makubwa lakini hawana hati miliki, hiyo mitaji yao inakuwa mufu. Lakini sisi kama serikali tumeamua kuifufua hiyo mitaji yao na kufanya iwe mitaji hai kwa kuwamilikisha kwa hati. Na haya yote tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye aliliona hili kwamba katika miji yetu mingi pamoja na Nzega na Tabora yako, watu wengi walijenga bila kufuata utaratibu mijini. Hata Tabora vile vile ni miongoni mwa miji ambayo ina squatter za kutosha. Lakini kujenga kwa kutokufuata utaratibu wakati mwingine haikuwa kosa la wananchi. Ilikuwa ni kutokana na urasimu uliopitiliza wa halmashauri zetu na watendaji wetu wa serikali. Pamoja na kutambua kwamba wanaotakiwa kujenga mijini lazima wajenge kwenye viwanja vilivyopangwa na kupimwa na wapewe na vibali vya ujenzi. Lakini wale facilitators hawakufanya hivyo haraka na hawakufanya kwa uwazi. Ilikuwa lazima wahongwe kwanza ndio waweze kufanya kazi yao wenyewe. Sasa wananchi walishindwa kuwasubiri, wakaamua tu kujenga, kwa sababu hawa ambao walitakiwa wafacilitate walikuwa wazito kufanya mpaka wapewe hela kidogo ndio wafanye kazi yao. Kwa hiyo tumejikuta kutokana na urasimu na uzembe na rushwa zilizokuwepo, wananchi wamejenga hovyo sana mijini. Sasa kwa tabia ya halmashauri sasa zikaanza tena kuwatisha ili wahongwe mara ya pili, vinginevyo wanawavunjia. Baada ya kukosa hongo wananchi wamejenga, sasa wanawatishia, wanataka hongo ili wasiwavunjie nyumba zao. Mheshimiwa Rais ameingilia kati, amesema msiwavunjie wale watu ambao walijenga katika maeneo ambayo hayakupangwa, hayakupimwa. Ndio maana tumeanzisha sasa kwa kasi kubwa zoezi la urasimishaji. Na urasimishaji huu ni shirikishi. Tungependa katika kila zoezi la urasimishaji linalofanyika, wenye majengo yao lazima washirikishwe kupitia mitaa yao, hasa mijini, ili waone, kila mtu ashiriki, aone kabisa kiwanja chake kinaishia wapi, jengo lake linaishia wapi, wachangie gharama na mwishoni waweze kumilikishwa, waingie kwenye orodha ya walipa kodi ya ardhi, walipe kodi ya serikali kila mwaka. Zoezi hili linaenda vizuri kwa kasi. Tunashukuru sana kwa nguvu ya Mheshimiwa Rais kuturuhusu tufanye hili, na kwa kweli tangu tumefanya hatujavunja nyumba ya mwananchi hata mmoja nchi hii ambaye alijenga katika eneo ambalo halikupangwa wala kupimwa. Lakini urasimishaji huu tunawaruhusu tu katika maeneo ambayo yameruhusiwa na mamlaka za upangaji ambayo halmashauri kwamba ni maeneo ya makazi. Lakini hatufanyi urasimishaji kwenye maeneo hatarishi. Na ni vizuri sana mvua za mwaka huu zimetufundisha kwa uwazi kwamba maeneo hatarishi ni yepi. Kwa hiyo yale maeneo yote hatarishi ambayo mvua zimetuonyesha mwaka huu, tumepata madhara ya mafuriko, nyumba za watu zimeharibika. Tunahitaji sasa watu wa town planning, watu wa mipango miji, mrudi nyuma sasa kufuta yale maeneo yote ambayo mmeona yameathirika katika mafuriko ya mwaka huu, na nyinyi mlikuwa mmeshayapangia makazi, lazima mfute ile michoro, kwa sababu mafuriko yamewafundisha ukweli kwamba mlichora vibaya. Mliwapanga watu kwenye maeneo ya kuishi, lakini kumbe ni maeneo hatarishi. Sasa yale maeneo yote ambayo mwaka huu tumeyaona kabisa watu wameathirika na mafuriko, kama mipango miji mlifikiri kwamba wanaweza kukaa hapo, futeni michoro yenu ili wananchi hatua kwa hatua wahame katika maeneo hayo, waende katika maeneo Yanayofaa kwa makazi na ambayo sio hatarishi, kwa sababu mafuriko haya tukiwaacha hapo wananchi yatarudia tena siku nyingine, na tunazo semi zinazosema kwamba mambo haya huwa yanarudia. Kwa hiyo mvua hii tufundishe, na mafuriko ya mwaka huu yatufundishe wapangaji wa miji kwamba sehemu nyingi tulipanga vibaya, lakini sasa kwa sababu mvua hizi zimetufundisha kabisa, lazima sasa tupange vizuri, tuangalie mwelekeo wa maeneo hatarishi, tuyaondoe kwenye michoro yetu, turekebishe master plan zetu. Maeneo hatarishi yote yasiwekwe makazi ya binadamu. Yanaweza kuweka shughuli nyingine ya kuimarisha mazingira, kupanda miti, lakini sio makazi ya binadamu. Kwa hiyo zoezi la urasimishaji lazima lifanyike nchi nzima kwa kasi. Watu ambao wamejenga zamani katika maeneo ambayo hayakupangwa na kupimwa, wito wa serikali wasivunjiwe, na ndio agizo la Mheshimiwa Rais, lakini washirikishwe ili wapangwe, nyumba zao zipangwe, viwanja vyao vipangwe, vipimwe, wamilikishwe, wapewe hati na wacomply, walipe kodi ya ardhi kila mwaka. Katika maeneo hayo tunapopima lazima tuangalie sasa tunapata barabara kwa standard zinazokubalika katika maeneo hayo. Katika maeneo hayo kama ni mitaa mikubwa sana, mamlaka za upangaji msisahau, tuna ujenzi wa shule, lazima mitaa hiyo wajitolee kupata maeneo ya kujenga huduma. Kwa sera yetu sisi kila mtaa kunakuwa na zahanati. Kwa hiyo mtaa ambao ulikuwa squatter sasa mnarasimisha, lazima wananchi wakubaliane wanapata wapi eneo la kujenga zahanati katika maeneo yao, kwa kufidiana wenyewe, kwa sababu ndani ya maeneo hayo kuna watu wana maeneo makubwa na wengine madogo. Ndani ya maeneo hayo tunapata wapi maeneo ya kupitisha miundombinu ya maji, nguzo za umeme na hizo shule. Kwa hiyo ni upangaji uliochelewa, lakini lazima ufuate standard ili tupate huduma katika sehemu hiyo. Haifai kupanga mtaa mzima, lakini huduma zote hizo hatupate hata njia ya kupitisha umeme au ya kupitisha maji au maji machafu hapa mjini. Kwa hiyo nashukuru kwamba zoezi hili linaendelea vizuri nchini, lakini kwa kasi ndogo. Sasa kutokana na hiyo tuligundua kwamba moja, kasi ndogo ni upungufu wa vifaa hasa vya upimaji. Na ndio maana serikali mwaka huu tumetenga pesa na tumeanza zoezi la kununua vifaa na kupeleka kwenye halmashauri ili ziweze kusaidia kuongeza kasi ya upangaji na upimaji katika maeneo yetu. Tumepeleka vifaa katika ofisi zote za mikoa, lakini sasa tumeanza awamu ya pili kupeleka baadhi vifaa vya kisasa vya upimaji katika halmashauri ya wilaya. Leo hii ni halmashauri ya kwanza kuanza kuipa vifaa hivi katika nchi hii kwa zoezi hili. Ni halmashauri ya kwanza tumeamua kuanzia hapa Nzega. Na Nzega ni mji ambao ni strategic. Kuna makutano ya barabara kubwa. Serikali imegharamia kujenga barabara kubwa sana zinazokwenda mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo tungependa na sisi kama wizara tushiriki katika kupaboresha hapa Nzega kuwe ni mji wa mfano, kwa sababu hapa ni makutano na ni mapito ya magari mengi na wananchi wengi na watu wengi ambao wanapita hapa kutoka hata nchi za jirani. Kwa hiyo tungependa na sisi tushiriki katika kupapanga, kupaweka Nzega pawe mji wa mfano hapa Nzega. Mmeanza vizuri, tumewaona kwenye database mmeanza vizuri, na kupongeza sana mkurugenzi kwa initiative zako. Najua kwenye budget hii umetoa zaidi ya milioni 200 ndio mmewezesha kupanga viwanja hivyo zaidi ya 1000. Huo ni mwanzo mzuri. Na wakurugenzi wajanja kama wewe hawalii njaa. Leo umetumia milioni 200 kupanga mji hapa wa Nzega, lakini hata nusu hujamaliza kuviuza hivyo viwanja ameshapata milioni 700. Kwa hiyo hela yako inarudi, lakini umepata na milioni 500 za kuendesha shughuli nyingine. Sasa wakurugenzi wote wangekuwa wana uwezo, wangekuwa wanatenga fedha hizi badala ya kulialia njaa, vyanzo vimechukuliwa na serikali, ardhi mnayo. Ipangeni hii ardhi, itarudisha mapato hata own source, lakini mtawawezesha wananchi kuweza kumilikisha ardhi zao na kupata hati. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana mkurugenzi kwa initiative. Na wewe bila shaka sasa umeona kwa mfano kwamba hukutupa zile pesa zako. Na ndio maana tumeangalia kwenye database tukasema tukusaidie kwa sababu umeanza vizuri.
Sisi tunawasaidia watu wanaojiweza walioanza vizuri. Wewe umeanza vizuri. Kwa hiyo tunakukabidhi leo gari na tukakukabidhi vifaa vyote vya kisasa hivyo vya upimaji ili kasi hii ya upimaji hapa Nzega iendelee. Lakini tunajua vifaa hivi itafika mahali utakosa kazi ya kufanya. Tumeviweka Nzega, lakini tunajua ni vifaa vya mkoa wa Tabora. Kesho ukisikia umemaliza kazi, wenzako wa Uyui, wenzako wa Urambo wanahitaji kushambulia maeneo fulani, bila shaka kutakuwa na coordination. Gari hili ni mali yako wewe mkurugenzi hapa. Lakini ukisikia kwamba watu wa Uyui wanaomba msaada wazime wapima, wakusanye wapima wa mkoa mzima, watu wa Uyui wanawawezesha wiki mbili wakashambulia mahali, wakusanye kwenye yako kagari kako wapeleke huko wakafanye kazi. Tungependa, tumeleta vifaa hapa, lakini baadaye ikiwezekana msivifungie tu kabatini, hamna kazi, kwa sababu ni mali ya Nzega. Tungependa vitumike katika vile vile kuboresha ardhi na upangaji wa ardhi katika mkoa huu. Hivi ni vifaa vya mkoa, lakini tumeviweka Nzega. Gari hii ni mali ya halmashauri ya mji wa Nzega, lakini inatumika katika kupanga ardhi, na hata ikiweza kupanga ardhi ya mkoa mzima hatutakasirika, kwa sababu inaingia kwenye orodha ya mali za mkoa huu ambazo zinaweza zikatumika kwa faida katika kupanga ardhi ya mkoa huu. Sisemi kwamba ni inaenda kwa kamishna. Hii ni gari ya halmashauri, na kama wenzako wakurugenzi wengine wana utaratibu, mnaelewana. Jamaa watacoordinate hapa. Kama kuna kazi ya kufanya mahali fulani, tunao watumishi wachache, tutachukua mpima wa hapa, tutachukua mpima wa kule, wataenda kushambulia mara moja, wataazima hiyo gari kwa utaratibu, wataazima hivyo vifaa kwa utaratibu. Wakati ambapo pengine wewe kazi za upimaji zimepungua, tutaomba hivyo vifaa vitumike kwa wenzako. Lakini nakushukuru, ila nataka kuhakikishia kwamba serikali itaendelea kusambaza hivi vifaa hatua kwa hatua. Lakini vifaa hivi tunataka tusambaze, tumenunua, lakini tunataka tuone matokeo. Kwa kutoa tumeanza Nzega.
Ile ya mwanzo huko kutu kwa mwanzo kwa mema hivi.
Very strategic.
Nashukuru sana.
Kesho tutatoa mahali pengine. Lakini tumeona tuanzie Nzega na nimeamua kuja mwenyewe. Wenzangu walitaka niwaite kule Dodoma, niwape kwa jumla, nikasema haina impact. Mimi lazima nikamuone MWANRI huko huko, nimpelekee huko.
Amen.
Kwa hiyo wengine tutawapa kesho, wengine tutawapelekea sehemu nyingine, lakini tumeanza na nyinyi kwa bajeti ya mwaka huu, tumeanza na nyinyi leo, lakini ndio mwanzo, tunaendelea na wilaya nyingine.
Wale baba yangu naona mpigi marufuku.
Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Waziri, kwa mara nyingine, kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi, tunapenda kuchukua nafasi hii kukushukuru sana, na kwa namna ya kipekee tunakuomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambaye haya yote yanayofanyika hapa ni matokeo na matunda ya kazi yake. Alituahidi mambo mengi katika mkoa wetu wa Tabora. Tunataka tukiri kwamba rais amesimama katika ahadi zake na ameyaishi maneno yake. Tufikishie salamu zetu. Hatujui ni kigezo gani kilichotumika kuifanya halmashauri ya mji wa Nzega iwe ya kwanza kwa maana ya kukabidhiwa vifaa kama hivi, lakini itoshe tu kusema kwamba sisi kama mkoa tuna endorse yale ambayo umeyazungumza na ambayo yameelezwa katika taarifa zetu kwamba ni kweli kabisa mji huu wa Nzega na wilaya ya Nzega kwa ujumla ni wilaya ya kimkakati. Kama tusingekuwa na mkakati kama huu ambao unatokana na serikali, ungeweza ukapata ujenzi wa ajabu ajabu sana hapa, na mwisho wa siku tungekuwa na kesi nyingi sana zilikuwepo, lakini tumejaribu kuzipunguza, nyingine umetusaidia kusolve wewe mwenyewe. Nipende tu kusema kwamba tumependa sana huu utaratibu kwa sababu unaweka wazi kwamba vifaa kweli vitakuwa Nzega, lakini vitaratibiwa na mkoa, kwa maana kwamba tukihitaji msaada kama kwanza tunaanza na hapa hapa Nzega hii. Kuna Nzega sasa ambayo halmashauri ya wilaya Nzega hapa Ndara ndipo makao makuu yanakwenda kujengwa. Kwa hiyo nitashangaa sana kusikia kwamba Sekieti akikaa Selemani aidha anapata shida na pacha wake ana vifaa kama hivi, aendi kupima hapo kwake, tutamshangaa sana. Alafu tukaanza kusikia usquatter unatembea pale. Watu wasijue maana ya squatter. Squatter ni mtu ambaye hana msimamo, anakaa hapa, anakaa hapa, anakaa hapa, anakaa hapa, hatulii mahali pamoja. Ndio inaitwa squatter. Squatter ni huu, unaenda West Kilimanjaro utaukuta huo, nenda Mbarali huko utakuta, nenda Iringa utakuta na nini, hatulii. Sasa usquatter unakwisha, tunatulia mahali pamoja. Hapa tunaweka thamani katika ardhi. Mimi mkoa mzima una kilomita za mraba zipatazo 75,000.
Wilaya ninazo 7, halmashauri ninazo 8. Nataka nikuthibitishie kwamba kwa utaratibu huu nitasimama katika nafasi yangu na nitakuwa niko zamu kuona kwamba hatuendi tena kwa mfumo ule wa zamani. Kwa hiyo niombe sana na wananchi wajue kabisa kwamba sasa tumepata lulu hapa. Kwa hiyo tutapima viwanja vyetu. Gharama ilikuwa ni kubwa sana kufanya kazi kama hii. Sasa nina hakika kwamba gharama itakuwa imekuwa nafuu. Nimeshangaa sana kusikia kipimo kile kinaweza kikapima kilomita 25. 25. Ni jambo la kupongeza sana. Kwa hiyo tutavitumia na hivi vifaa pamoja na magari haya na gari lililoletwa hapa litatumika kwa kusudi lilokusudiwa, sio liende likabebe mkaa. Na hii niangalie macho yangu mkurugenzi na mkuu wa wilaya, niangalie na midomo yangu. Vurugu itakayotokea hapa, nguvu itakayotumika hapa itategemeana na kiwango cha kurupushani. Nikiona kurupushani inakuwa kubwa hapa, nitakwenda kwa waziri huyu huyu mwenye dhamana, nimwambie nihamishie ile gari kule na ule msaada tupeleke wilaya nyingine, lakini katika mkoa wangu wa Tabora huu. Sitegemei kwamba itakuwa ni hiyo. Mkurugenzi ana watu wazuri, ana watumishi wazuri wako hapa, wamefanya kazi nzuri. Tupimieni viwanja, tuondoleeni matatizo. Tumepata matatizo makubwa sana Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi. Uliniona wewe katika vyombo vya habari, nimeingia kwa mfano Mpera pale, ukiangalia katika halmashauri ya manispaa ya Tabora pale, ilibidi kuna kutafuta kikosi cha zimamoto kutusaidia kuchukua watu wamo mle ndani. Lakini nini kilichotokea pale? Ni kwamba watu wamekwenda kujenga katika mkondo wa maji na wanajua kabisa kwamba hapa kuna maji yanapita pale. Matokeo wakashindwa kutoka mle ndani. Saa 8 usiku kwenda kuondoa watu pale. Nimefurahi sana pale ndani umesema neno hili. Wale watu ambao wanaonekana kabisa wanakwenda kuingia katika maeneo ambayo tunajua ni hatarishi, kwa kutumia vifaa hivi sisi tutaambia jamani, tunawashauri kwamba mtoke katika maeneo haya. Tumeona ziwa Victoria kule, tumeona ziwa Tanganyika lilipokwenda, watu wamekwenda kuvamia maeneo, matokeo yake maji yamekwenda mpaka katika maeneo hayo. Kupitia vifaa hivi sitegemei kwamba tutakuwa na matatizo kama hayo. Kwa kifupi, mkuu, ukisikia mtu anakuambia asante, maana yake anaomba tena. Umesema habari ya pikipiki na vifaa vingine, na wilaya zangu kama nilivyokuambia ni 7, 8. Wakati utapokuwa unaangalia huko kwingine usahau kwamba kuna na nyingine ziko, kuna akina Kaliua, Kaliua anaitwa Kadogo. Kwa hiyo Kadogo naye ukamsaidia ukaangalia. Sikonge naye yuko mbali kule. Mpaka yangoje haya utakuta wameng'ang'ania. Pale utakapoona mahali popote. Nimefurahi kusikia kwamba umefanya hivyo kwa heshima yangu mimi pia. Mungu akubariki na maneno hayo uendelee kuyanena hivyo hivyo. Tusaidie kumwambia Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Tunamshukuru, tunamwombea afya njema na Mungu ambariki.
Asante sana.
Asante.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.